Hello guys, hello guys. I want just to greet you. I believe you are doing good. Hapa niko pale South C, niko pale South C. Tuko Wera, tuko pale kwa stage. As you can see kuna manduthi ziko hapo. Because maandiko inatuambia usipokuwa mtu wa kujituma, if you become lazy, you should not eat. If you don't work, kama haujajituma, ya kwamba haifai ukule. But in some cases unapata ya kwamba watu wako tu hapo kulaumu, kusema Mungu ameniwacha, Mungu hajanibariki. Yet umelala. Mungu atakupatiaje kazi kama umekaa tu kwa nyumba? Hata kama umesoma uko na makaratasi yako, lazima utoke uende kwa ofisi fulani, uende mahali fulani kwa kampuni, utafute kazi. But some of us tumesoma, tuko tu kwa nyumba tunangoja tupigiwe simu. Nani atakupigia simu? So please, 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 wacha tukaweze kujituma. Tuwe watu ambao tunajituma, tuwe watu ambao ya kwamba we are doing to do anything. So long as sio kitu mbaya, so long as sio kitu ambacho kitadhulumu watu wengine. Kama ni mjengo, kama ni kuosha magari, kama ni nini, hata kama uko na degree, uko na diploma, uko na PhD, unaweza anza na hiyo kidogo, then Mungu naye anakubariki. As you can see, angalia hii lori inakuja, kuna lori inakuja hapo imebeba, si imebeba nini? Let me see. Hata huku ile imebeba takataka, unaona? Kuna vijana wako hapo juu, wengine wamesoma. Hapa kuna watu wako hapa wanachambua chambua miraa, wanachambua chambua miraa. Mwingine ndio huyo anaokota plastic, aenda auze. So please guys, tunaweza jituma. Unaweza fanya chochote na Mungu kupitia kile ambacho unafanya. So long as sio kitu ambacho kinadhulumu watu, itakuwa mambo sawa.